James from Dar es Salaam, leo mapema umeingia zako Singida na nauliza swali una smile tu, vipi hapo?
Bana, kwanza mimi nijitambulishe. Naitwa James Jackson, afisa habari wa tawi la Simba Hatari Makabe kwa mtaalam King Vuvuzela, rais wa hamasa na wana Super Hamasa wote. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu tumekuwa na mapambano makali sana ya hizi alama 9 kanda ya Ziwa. No doubt kila mtu anajua, unajua hizi mechi mara nyingi huwa zinakuwa kwenye ile mizunguko ya katikati ambapo timu inakuwa imeshakwenda imecheza labda mechi 10 na ngapi na kuendelea. Huwa tuna struggle sana kuja kupata hizi alama 3 kwenye mikoa. Almost misimu kama imeenda mitatu minne, kama unaifuatilia Simba akifika hizi mechi 3 za mikoani, mara nyingi utakuta kuna mechi anadondosha nini? Anadondosha alama. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Hii timu imeimprove kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani msimu uliopita baada ya misimu minne hapa nyuma tulikuwa na project ya ujenzi wa timu. Dirisha dogo tukaja tukatengeneza kitu ambacho kikaja kikakliki moja kwa moja, kikatengeneza ule mfumo na taswira ya timu. Taswira ya timu nadhani unaiona msimu ulioisha imemaliza na vikombe viwili. Wachezaji wale wale wameongezewa nyama kidogo. Unazungumza mechi 3 mfululizo, kila mechi tunacheza tukiwa pungufu uwanjani na bado timu inapata matokeo. Hiyo ndio tafsiri ya timu kubwa ambayo ina wachezaji ambao ni wana uwezo mkubwa, wana vision ya mpira. Yaani ni wachezaji ambao kocha yeye ndo anachagua nani nimtumie wapi wakati gani. Sio kitu chepesi kwenye mechi 3 mfululizo. Angalia wachezaji waliopewa kadi nyekundu, ni wachezaji muhimu sana kwenye timu. Ibrahim Jabari unazungumzia ingizo jipya kwenye dirisha kubwa. Amekuja ndani ya muda mdogo ametengeneza ile muunganiko kwenye timu. Amekuja amepata kadi nyekundu. Mechi ya kwanza David Kameta Duchu, fullback wetu wa kulia, nadhani unaona kwenye msimu ulioisha alikuwa na kiwango bora sana, amekipiga sana upande ule. Sisi tunachosema tunasema kitu kimoja. Tunashukuru kwa kila kitu. Kwenye mapungufu yetu kama timu, viongozi na benchi la ufundi wanaona muda ambao anao kocha ni wa kutosha, anaweza kwenda kukaa na kuangalia wapi timu imepungua na wapi afanye marekebisho. Nadhani kocha mpaka sasa hivi amewaonyesha watu kwamba yule ni kocha wa mpira. Ogopa sana kocha ambaye anacheza mechi 3 mfululizo, wachezaji wake muhimu wanapata kadi nyekundu na bado timu ina maintain inapata matokeo, hususan kwenye mechi kama ya leo. Tulikuwa tunacheza mechi zaidi ya moja leo.
E bwana brother James, miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukaongelea zaidi ni silaha ambayo imefichwa. Watu wengi wanazungumzia kwamba Libasse Gueye, lakini kwa wewe unavyoona silaha ambayo imefichwa kwa pale Simba Sports Club ni nani?
Asante. Nikwambie kitu kimoja. Pale Simba kila mchezaji ni bomu linalosubiri kulipuka. Si umenielewa? Kila mchezaji ni bomu linalosubiri kufanya nini? Linalosubiri kulipuka. Na ndio maana sisi hautusikii tukilalamika. Kwa sababu tunajua nchi hii vita yetu ndani na nje ya uwanja ni kubwa mno. Sisi ndio timu pekee ambayo sisi hatujilinganishi na mtu, ila sisi tunalinganishwa na watu. Umenielewa? Sisi kazi yetu ni moja, kwenda kucheza mpira wa miguu na kuonyesha yale ambayo yanastahili kwenye mpira wa nini? Mpira wa miguu. Maneno yaliyopitiliza vitendo tunawaachia waliozoea kunena. Sisi jukumu letu ni moja.
Mmecheza mechi tatu kanda ya Ziwa, nikiwa namaanisha pale Kagera, mmecheza Mwanza, lakini mmekuja kumalizia hapa Singida, mechi tough kweli kweli, na mkiwa mmepata kadi nyekundu. Hii inawapa njia rahisi ama inawapa nyinyi uelekeo wa kuona kwamba mnaenda kulitoa taji la NBC Premier League?
Kwanza, jambo la kwanza nikwambie, mimi nilishasema hiki kitu kabla na nilimwambia mtu, nikamwambia alama 9 hizi ambazo tutazipata sisi kwenye hizi mechi 3 za mkoani, ambavyo kama wao walitupangia wakiwa wanaamini sisi tutadondosha alama, tumezipata. Na huu ndio mwelekeo halisi wa Simba Sports Club ya msimu huu wa 2026 2020 27. Dira ya Simba imeanza kuonekana leo. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Saizi hapa kuna watu wanapiga wake zao huko nyumbani, wanapiga watoto wao huko nyumbani, wanapiga teke vyombo vyao huko ndani, kwa sababu nguvu kubwa waliokuwa wamewekeza kwenye hii mechi imeshindikana. Bro, achana kabisa kushindana na timu ambayo imezoea kucheza kama mtoto yatima. Waswahili wanamsema, wanasema yatima huwa afanye nini? Hadeki. Sasa si Simba ndio yule yatima asiyedeka kwenye hii nchi. Tutaendelea kupambana mwanzo mpaka mwisho. Sisi jukumu letu kama mashabiki sio kukaa na kutukana wachezaji, sio kukaa kutukana kocha, sio kukaa kutukana viongozi wetu. Jukumu la kila shabiki wa Simba ambaye ananisikia hapa, ilipo timu ahakikisha anaweka mguu wake.
Kwa hiyo una usemi gani wa mwisho ili tuweze kufunga kwa mashabiki ambao wamekuwa ni kama vile wanazua mtafaruku kwenye klabu yenu?
Nataka niseme kitu kimoja.
Nadhani siku tatu zilizopita Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba aliandika ujumbe mzito sana kwamba kwa muda huu mashabiki wote wa Simba tunahitajika kuwa kitu hiki kimoja. Hii operation ni endelevu, sisi tutaendelea kutekeleza maneno ya semaji wetu. Sisi mashabiki wote wa Simba wenye akili timamu na ambao tunaitakia mema timu yetu, jukumu letu ni kuhakikisha tunaisupport timu. Kama wewe unaona una tofauti zako ambazo unazo, huwezi kujikaza. Mtoto wa kiume si mtoto wa kike. Kaa nyumbani kwako, angalia mpira kwenye kingamuzi. Sio lazima uje uwanjani. Na hata ukiangalia nyumbani kwako kama hujalizika, tafuta timu ya kwenda kushabikia. Sisi wenye Simba yetu tumelizika na haya yanayotokea. Mimi huwezi kuniambia mechi tatu mfululizo timu inacheza ikiwa pungufu. Leo nakukuta unatukana mchezaji. Siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha hata mara moja. Kwa operation hii ni operation tokomeza wachumia tumbo wote ambao wako ndani ya klabu ya nini? Klabu ya Simba. Sisi tunaitakia mema timu yetu. Timu ina struggle, wachezaji wanapambana. Sasa hivi unavyoona pale Steve Barker anaanza kuumiza kichwa kwamba mechi mbili zinazokuja mbele yake anakwenda kuzikabili vipi. Ule muhimili uliokuwa umebakia kwenye timu, Anthony Mligo nadhani umeona amepewa kadi nyekundu. Sawa, Shomari Kapombe kapteni bado hajarejea kwenye kiwango bora. Nadhani David Kameta alikuwa anatumikia kadi yake ya mwisho leo amemaliza, si ndio? Na kama amemaliza bado mechi moja,
Ni mechi tatu direct red card.
mechi tatu. Manake kocha sasa anaumiza ule upande wa fullback wa kushoto. Nini kitatokea? Lakini no doubt mimi sina mashaka. Tunao watu wazito sana. Yaani sisi ujije kuchangai Simba, kuna siku Mwakatalima ukamkuta anacheza fullback na namba 3 kule. Hiyo inawezekana. Tunamweka Mwakatalima, tunaambia wewe kazi yako ni kuhakikisha mpira usifike kwa Kasari au usifike kwa nani? Kwa Hussein Abeli. Mapambano yanatakiwa kuendelea. Wana Simba wenzangu wote mnaotakia mema timu. Timu ina mapambano makali mno. Viongozi wetu wanapambana na wana nia njema na wanajua kama sisi wana Simba wote tunahitaji ubingwa na tunahitaji furaha. Tuendelee kuisupport timu kwa sababu slogan yetu sisi ni Simba nguvu moja, hakuna kutengana, ni kuendelea kupambana mwanzo mpaka mwisho, iwe jua iwe mvua. Ilipo timu hakikisha unatia mguu wako kwenda kusupport timu.
Asante sana.
Pamoja sana.